Asante sana. Mimi naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Amini Rajabu, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Kyela. Tupo katika kampeni ya jeshi la polisi kuifikia jamii, kwa lugha ya Kiingereza tunaita outreach program. Ni kampeni maalumu ya jeshi la polisi kuifikia jamii, na hii imekuja rasmi kipindi hichi kwa sababu tupo katika maandalizi ya kusherehekea siku ya polisi jamii, tunaita Polisi Jamii Day, ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 hapa mkoa wa Mbeya, na itafanyikia katika wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hiyo tukiwa katika maandalizi ya kuelekea kwenye kilele cha siku hiyo ya Polisi Jamii Day, tupo katika programu ya kuifikia jamii kwa kujihusisha na miradi mbalimbali, ambapo tunatoka na kwenda kwa jamii kushirikiana nayo kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa mfano tunaenda kushiriki usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jamii, kama vile jana tulikuwa kwenye machinjio ya nyama ya ng'ombe ya wilaya ya Kyela pale kata ya Mikoroshoni, tulishirikiana nao kufanya usafi pale pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba mazingira yale yanakuwa safi. Baada ya hapo vile vile tulifika kata ya Kajunjumele tukakutana na vijana wa bodaboda na jeshi la polisi wilaya ya Kyela, tukawapatia vijana wale wa bodaboda kofia ngumu, yani element. Tuligawa element 20 kwenye kata ya Kajunjumele wilaya ya Kyela. Ni katika programu yetu ile ile ya utii wa sheria bila shuruti, ili vijana wetu wa bodaboda waweze kuvaa kofia ngumu. Pia vile vile tumefika kwenye mwalo wa Kafyofyo, tumeshirikiana na wale wavuvi kule, tumefanya usafi wa mazingira katika mwalo ule, pamoja na kwenda kufanya matendo ya huruma kwa jamii au mtu mmoja mmoja. Juzi tulikuwa kata Mkuyu, tulienda tukamwona mama mmoja ambaye hajiwezi, tukafanya matendo ya huruma, tukampa msaada pale wa vitu vidogo vidogo. Leo tumekuja hapa shule ya msingi Kyela kufanya matendo ya huruma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tumetoa msaada wa chakula, madaftari na vifaa vingine vya elimu. Kwa hiyo ni mpango ambao ni endelevu kuelekea kwenye kilele cha Polisi Jamii Day ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 pale Mbeya mjini. Ndio tutaadhimisha pale kitaifa.
Changamoto ambazo nimekutana nazo ni wanafunzi ambao ni wanafunzi wenye uhitaji maalum au wenye mahitaji maalum ambao wapo katika shule hii. Kwa hiyo kama polisi jamii au kama polisi kata, polisi kata ni mtu anayeibua changamoto zilizopo kwenye jamii kwa kushirikiana na jamii. Hivyo basi, baada ya kugundua kuwa kuna watoto wenye uhitaji maalum, nilifikia hatua au maamuzi ya kushirikiana na wadau mbalimbali kupitia pia jeshi la polisi kuona kwamba ipo lazima au upo uhitaji wa kufanya kitu chema kama sadaka au tendo la huruma kwa watoto wa namna hii. Kwa hiyo tukaandaa utaratibu, tafuta baadhi ya vitu kwa maana ya madaftari, penseli, mchele, sukari, ndio tukaamua kuja kuwaona watoto hawa hapa shuleni. Hicho ndicho kilicholeta hapa shuleni leo.
Pengine labda kwa sababu tunajua kuna vitu vingi sana vya kufanya, kitu gani ambacho kilikusukuma hadi ukawaona watoto wenye mahitaji maalum?
Kilichonisukuma mimi nikaona kwamba hawa ni watoto wenye uhitaji maalum kwa sababu ni kama kundi lililotengwa, si watu wengi wanaowafikiria watoto hawa. Hawa watoto ni watoto wetu, ni kizazi chetu. Kwa hiyo kwa kuitaka jamii ifanye matendo ya huruma na sisi pia tufanye matendo ya huruma, niliibua kwamba kuna changamoto watoto kama hao wenye mahitaji maalum, Nikashirikiana na wadau, nikawajulisha viongozi wangu wa polisi, ndipo tukafanya utaratibu sasa wa kuja kuwaona watoto kama hawa. Ni watoto ambao kwa kweli wanahitaji kuangaliwa kwa jicho jingine zaidi kuliko watoto wengine umri wote.
Asante sana. Lakini pia watu wengi wanasema polisi jamii ni nini? Labda unaweza ukatueleza kiurefu kwa kusaidia jamii ili waweze kutatua changamoto zao na nini. Polisi jamii maana yake ni kitu gani? Polisi jamii.
Polisi jamii ni mpango mkakati baina ya jeshi la polisi na wananchi katika kupambana kutanzua changamoto za uhalifu kwenye kata au kwenye maeneo yao. Kwa kifupi tu, hiyo ndiyo maana ya polisi jamii. Maana yake ni ushirikishwaji wa wananchi kwenye mpango mzima wa kupambana na uhalifu na wahalifu kwenye maeneo yao. Hivyo basi, kupitia mpango huu jeshi la polisi linajiweka karibu sana na wananchi kuanzia kwenye grassroots, I mean kuanzia kwenye ngazi za chini za jamii kwenda juu, kuwa karibu na wananchi, kupata taarifa za uhalifu. Lakini pia hata polisi wenyewe, polisi ni jamii na jamii ni polisi. Kwa hiyo polisi wanashiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, achilia mbali mambo ya kiuhalifu, lakini pia mambo ya kijamii kama misiba, harusi, kuwaona watoto kwenye changamoto kama hizi, lakini pia kuibua changamoto zingine mbalimbali kwa ajili ya ustawi mzuri wa jamii kwenye kata husika.
Asante sana. Unasema nani?
Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Nicholas Charles Tiba, ni mkaguzi kata wa kata ya Kyela.
Neno la mwisho kwa wananchi wa kata ya Kyela Mjini.
Neno la mwisho kwa wananchi wa kata ya Kyela mjini, ninawaomba sana tuwe wazalendo kwenye nchi yetu, tupende amani, na kwa sababu tayari tulishaibua changamoto kama hizi za kuwaona watoto wenye mahitaji maalum, ni wito wangu kwa wananchi wengine wafanye kama tulivyofanya sisi sehemu zingine na mahali popote wanaponisikiliza, na kama kuna changamoto nyingine yoyote basi tunaijadili sisi kama polisi kata. Lakini pia ninaomba ushirikiano, washirikiane na polisi kata mahali popote polisi kata wako nchi nzima. Lengo kubwa ni kuifanya Tanzania iwe nzuri, Tanzania iwe ni mahali penye amani, wananchi wote waishi kwa amani na wazalendo kwenye nchi yetu.
Asante sana.